Hii ni Bright News na mimi ni Paul Langu, nipo kwa ajili ya kukupa updates ya kuhusu kile kinachoendelea hapa Tanzania kwa sasa kuhusu swala la maandamano. Mpaka sasa tayari wameshakamatwa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ikiwemo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Na Freeman Mbowe baada ya kutoka kwenye kifungo alisema haya.
Wetu kwamba hatutatoa maelezo yote kwa sababu hatuelewi nini kimeendelea katika mazingira gani. Wao wamefungua mashtaka kwamba tumeandamana bila kibali. Sisi
Hivi sasa ni saa 5:02. Hapa ni kituo cha polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, kituo cha polisi Oysterbay, ambapo muda huu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe ameachiwa na jeshi hili la polisi toka akamatwe majira ya mchana katika maeneo ya Magomeni. Ameachiwa kwa dhamana na hapa amezungumza na waandishi wa habari na kujibu swali kama wataendelea na maandamano au la.
Hatuna masharti yoyote na bado sijawaona viongozi wenzangu ambao na taarifa kwamba walikuwa wameshikiliwa katika vituo mbalimbali tofauti vya polisi. Hadi kesho tutakapokuwa tumepata taarifa rasmi za wengine wana hali gani, wako wapi, then tutaweka utaratibu wa kuongea na vyombo vya habari kuhusu kilichojiri na nini kitafuata. Hakuna kilichokuwa kinaendelea cha maana, na sisi tumewaambia kwamba hatutatoa maelezo yoyote hadi tutakapoyatoa mahakamani mbele ya mahakimu ama majaji ama na pamoja na mawakili wetu. Kwa kimsingi hatujaandika maelezo, mimi binafsi sijaandikeza maelezo, nafikiri na ndio alikuwa maelekezo na sheria wetu kwamba hatutatoa maelezo yote kwa sababu hatuelewi nini kimeendelea katika mazingira gani. Wao wamefungua mashtaka kwamba tumeandamana bila kibali. Sisi tunasema hatujaandamana bila kibali. Sasa maelezo ili liweze kuwa shtaka lililo rasmi, tulipashwa kutoa maelezo, lakini sisi tumekataa kutoa maelezo polisi kwa sababu ambazo sisi tunazijua kwamba hao wenzetu waliotoa arrest ndio hao hao ambao tuna mvutano nao. Kwa hiyo tukasema tutatoa maelezo yetu mbele ya judge ama hakimu pamoja na mawakili wetu ndani ya mahakama, lakini sio kwenye vituo vya polisi.
Tunajua lini itatokea?
Tutajua mengine kesho, lakini cha msingi katika hatua ya sasa ni kujua wenzetu wako wapi, wana hali gani. Tukishajua wote wako salama, then ndio tutafuata yanayofuata mambo ya kesi.
Na labda mwenyekiti, sasa kwa kile ambacho kimetokea leo, unahisi yale matakwa au adhima yenu ya kufanya maandamano yametimia?
Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Sasa msiniulize kama bado tutaendelea kuandamana, lakini mtambue tu wakati wote kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Tutashauriana na kutoa maamuzi yetu.
Watakuuliza kwamba mtafanya maandamano.
Tutakutana na tutatoa position.
Lakini licha ya hayo yote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hajazungumzia chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini yeye alichosisitiza ni kwamba tusiwachekelee wale wanaotaka kutugawa, na alionyesha kwamba yuko ziara ya kikazi huko mkoani Ruvuma ambapo atakuwa na ziara huko kwa ajili ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza Watanzania tusiweke migawanyo. Lakini kumekuwa na baadhi ya video zikiendelea kusambaa zikihusu wale wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionyesha kwamba na wao wameungana na viongozi wakuu kwenye mgomo wa maandamano au kwenye maandamano haya. Video hizi zimesambaa zikionyesha baadhi ya watu wakikamatwa na jeshi la polisi la Tanzania na kuwaondosha katika mazingira yale ambao waliwakuta wakiendesha maandamano. Lakini pia video moja pia ilimuonyesha dada mmoja akiendelea kufanya maombi kuombea Tanzania na kuombea hata viongozi wa serikali, lakini alikuwa ni mfuasi pia wa maandamano ya siku ya jana. Na hii ni moja kati ya video inamuonyesha binti wa Freeman Mbowe akikamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa mahabusu au kituo cha polisi. Na hii ndo hali halisi ilivyo hususan katika maeneo ya Dar es Salaam, ikionyesha jeshi la polisi lilivyoimarisha ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali. Wanajeshi wapo kila.